Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
La mwisho, ndugu Waislamu, nimesema na nitasema tena, na ninasema kwa kuwa ndiyo imani yangu, nina hakika ndiyo imani ya mufti, ndiyo imani ya shekhe wa mkoa ndugu yangu, ndiyo imani ya raisi. Imani ni hivi, hakuna balaa linalodumu. Sunna ya ulimwengu, mabalaa yote huwa yanakuja na kuondoka, na inshallah balaa la korona pia litaondoka. Nimekuwa nikiwaambia watu hivi ninavyoongea hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anayo orodha. Ilmu llahi muqaddimun ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inayatangulia matukio. Mungu anaanza kujua kabla matukio hayajatokea. Kwa hivyo Allah alijua kuna korona, na hivi ninavyosema anaorodha Allah Mola wetu ya wote watakaofariki kwa korona. Yaani Mungu hajui mpaka wafe, hivi ninavyosema anajua. Sasa la yaruddu alqadara illa dua, hakuna kinachorejesha mipango ya Allah isipokuwa dua. Sana sana tuombe dua. Msikitini kwetu hapa tuliambiana tunawahitaji watu aina tatu, wautu wote wanajua kauli hii. Tunamhitaji mtu yoyote anayekuja kutuhimiza kuchukua tahadhari. Yoyote mwenye fikra na rai juu ya tahadhari, huyo ni mwenzetu, tunamhitajia sana. Mtu wa pili tunamhitaji anayekuja kutusisitiza kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba dua. Mtu wa tatu tulisema hatumtaki, naye ni yule anayekuja kutuimarishia hofu. Yaani mtu ambaye maelezo yake lengo lake ni kuzidi kutujengea hofu ambayo